Wako na mikrofoni. Nianze nawe Ngeru. Tumesikia taarifa ya kwanza imezungumzia maandalizi, utayari wa IEBC. IEBC ndiye refari katika mchezo huu wa uchaguzi mwaka 2027. Ndiye naweza kusema kwamba ndiye kiungo muhimu kwa katika kuhakikisha uchaguzi uhuru na wa haki. IEBC iko tayari?
Hiyo ni swali mzuri sana Suleiman, na asante sana kwa kutualika hapa leo kujadiliana haya maneno na Wakenya wenzetu.
Karibu sana.
Kuwakumbusha tu, jana ndo ilikuwa ile siku ambayo Kenya inafaa kuenda kufanya uchaguzi kulingana na venye makoti yalisema. Na nakubaliana na hiyo headline yenye mmeweka leo ambayo inasema rais wa sasa ni temporary incumbent. Kuwakumbusha tu. Kuna utafiti uliofanywa na TIFA mwaka uliopita baada ya IEBC yenye iko saizi kuwekwa kwa ofisi. Na utafiti huo ulikuwa unasema asilimia 18 ya Wakenya peke yake ndo wako na ile confidence na IEBC. Na lazima tujiulize ni kwa nini Wakenya hiyo confidence inaenda ikishuka. Nataka kupatiana tu example moja rahisi. Tuliona mambo ambayo yalifanyika kwa uchaguzi mdogo pale Ol Kalou, eneo bunge la Ol Kalou. Na tuliona tunajua mandate ya IEBC ni transparent elections, kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia ya uwazi.
Uchaguzi huu.
Na mandate ingine ya IEBC pia ni wale wagombea viti wakionekana ni kama wanakiuka sheria kama voter bribery na mambo kama hayo, kutumia goons na mambo kama hayo, wanafaa kuitwa na disciplinary action inafaa kufanywa, na mmojawapo ni hao kukatazwa kugombea.
Songeza mikrofoni kwenye mdomo.
Tuliona mbunge mmoja pale Nakuru West akinunua IDs za wapiga kura, lakini IEBC ilinote hiyo maneno, lakini hakuna action yenye imefanyika. Na mambo kama hayo ndo inafanya Wakenya wakuwe na confidence iende ikididimia. Pia ukiangalia ile pesa ambayo ilimwaga pale Ol Kalou pia si kitu yenye inastahili kufanyika. Tuliona IEBC yenyewe ilisema kama uchaguzi wa urais jana walisema wanafaa kuspend 6.1 billion peke yake. Na tumesikia maongeo mengi huko nje wanasema uchaguzi mdogo wa IEBC serikali ilitumia more than 10 billion. Na ndio wanaweza kujitetea pengine ni miradi ya serikali na mambo kama hayo, lakini pia tunafaa kujiuliza kama Ol Kalou wanaweza kutumia 10 billion in 2 months, na hizi constituencies zingine tuko na 290 constituencies, si ndio? Kama tunaweza kutumia 10 billion kwa constituency moja, na hiyo tu ni 2 months, wacha tuweke 10 billion per constituency, hiyo itakuwa ngapi?
Around 290.
2.9 trillion. Lazima tujiulize pia, ukiangalia bajeti yetu, ile pesa imetengwa kufanya development ni pesa ngapi? 749 billion peke yake. Hiyo ni 3.6% ya GDP ya Kenya. So inafaa tujiulize hii pesa extra inatoka wapi? Hayo ndio yale masuala tata na ya muhimu tunafaa kujiuliza kama Wakenya.
Asante sana. Tutayatafutia majibu sote hapa kwenye haya mazungumzo, manake ndio maana tuko katika huu mkutano.
Ndio.
Kwa sababu ya muda, nataka tujaribu kuyabanabana majibu, tusichukue muda mrefu sana kupeana majibu. Bosco,